Tunaenda kuandamana, wakitupiga risasi wakatuua ni sawa, kwa maana tunakufa tu. Sijui kama mnaelewa. Yaani kwamba hali tulionao sasa hivi ya nchi, tunakufa, tunatekwa, tunakufa. Dada zetu wanakufa na umaskini, mama zetu wanakufa na tabu, wana presha, wana sukari kwa sababu ya ugumu wa maisha. Vijana wote wanaogopa kuoa, binti anaogopa kuolewa, kijana wa kiume anaogopa kuoa, hawawezi hata kulishana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na hao watu wamekosa njia ya kusaidia, badala yake wanawakusanya kila mara vijana pamoja. Unaona Semunge wamewarundika pale, wameenda wakasema hawa sasa hivi wameruhusu muuze bidhaa kila mahali. Sio jambo la afya serikali kukuruhusu kuwa kila mahali ambako kunajenga fikra ya umaskini. Mimi napopita naona wamama barabarani wananishangilia, maombi yangu nisiwakute kesho, kwa sababu binadamu anapaswa kukua utukufu mmoja kwenda mwingine. Maisha ya kushinda vijiweni sio maisha salama, na mnarasimisha umaskini. Unakuta huyu hapa anaweka bendera CCM juu, chini ni shushaini. Unamuuliza hiyo bendera ya nini? Hakwambia Mheshimiwa Lema, nalinda kazi. Haulindi kazi, unalinda umaskini. Ukiona wewe uko kwenye biashara ndogo, biashara ya mama ntilie, umekaa barabarani, unaweka bendera ya CCM kulinda kazi, haulindi kazi, mnarasimisha umasikini katika maisha yenu. Sasa ndugu zangu, nchi imefika mahali pabaya. Msitegemee kutakuwa na reverse ya haya mambo. Kuanzia miaka 20 tunaongea iliyopita, miaka 15, hali bado ni hii hii. Kila hali CCM wanapobadilisha rais, maisha yanakuwa magumu. Wakati wa Kikwete na sasa hivi maisha ni magumu. Mafuta leo lita moja unanunua mara mbili kulinganisha na wakati wa Kikwete. Wakati wa Kikwete petroli iliuzwa mpaka shilingi 1200, leo 3300, maana yake ni mara tatu. Hakuna muujiza. Sasa kinachotesa nyie ni nini? Mnafikiri hali mmeumbiwa na Mwenyezi Mungu. Na wanawaambia vijana tumewaruhusu wajiajiri. Ukiona wewe ni tingo wa daladala, ni dereva bodaboda, ni dereva bajaji, fanya utafiti. Ukimwona mtoto wa mbunge humo, wa mkuu wa mkoa, wa mkuu wa wilaya ama wa rais, jua hiyo ni kazi. Hawa vijana wanakufa kila siku maelfu maelfu. Sasa nyie mmeingia hofu. Nimefanya mimi mikutano, unahutubia watu, unaona watu wana hofu, unasema na mimi nikata tamaa, kazi hii siifanyi tena kwa ajili ya binadamu, naifanya kwa ajili ya Mungu. Hakuna watu wanachosha kama nyie. Hakuna watu wanavunja moyo viongozi kama nyie. Hata wale waliokwenda CCM walisoma demina na mudi yenu kuhusu mambo serious. Nchi hii mpira unapata ushabiki kuliko maisha ya jirani yako. Anaweza akauawa mtu mkachukulia ni jambo la kawaida. Msipige kelele, msiungane, msikasirike, msichukie, lakini hamwezi kukosa mpira ama kuvaa t-shirt ya Yanga na Simba. Nyie wote tunaposema tunataka mabadiliko ya tume huru na katiba mpya, hamjawahi kugeuka kuwa mabango ya kuvaa t-shirt za kudai katiba mpya, ila mnavaa t-shirt za mipira, kwamba leo nchi hii mpira una thamani kubwa kuliko maisha ya binadamu. Mnasikia maiti ziko barabarani, mnasikia watu wameuawa, mnasikia polisi wanabambikia watu kesi, na mnajua, mnasikia ni jirani zenu, amchukue hatua. Na ndio maana Mungu anachapa kiboko kila mtu katika nchi hii. Hakuna watu nchi hii ni sadism. Sadism ni watu ambao hawajali kabisa maisha ya wenzao. Nchi hii ni nchi ya ajabu. Mnaitwa katika mambo ya msingi, Hamchukulii maanani, lakini ya mambo ya kishabiki mnatilia maanani. Huyu boya nani, mkuu wa mkoa nani, Makonda, amekuja hapa na maigizo yake ya pikipiki, kachukua vijana, maigizo, drama, sifa za kitotototo, kapeleka vijana Kisongo. Kesho yake tunasikia vijana wamekufa. Hatua haijachukuliwa, aliyefiwa hajadai hata fidia kwamba huyu mkuu wa mkoa amedanganya watoto wangu. Hawajasomea kuendesha pikipiki za mazoezi. Hakuna pikipiki za sports. Pikipiki inayofanya sports moja inauzwa mpaka milioni 70, sio toa milioni 2 hii, haina hata shock up. Vijana wamekufa. Unashangaa imepita kawaida, kama vile hakuna kitu kimetokea, lakini watu wamelala. Na wachungaji wanakuja na wao wanazika kawaida, wanasema ni mpango wa Mungu, kumbe ni ujinga wa mkuu wa mkoa. Huyu tumemzika Medi juzi kule Tanga, sio mpango wa Mungu, ni mpango wa serikali. Nani amekwambia Mungu anaua hivyo? Na tumezoea watu wanakufa, watu wanaumia, mtu anampeleka hospitali mke wake, daktari anamwekea damu, labda ni mjamzito, anawekewa damu ambayo sio grupu yake, hawakumfanyia uchunguzi wa kina, kaongezewa damu, mama anafariki, mchungaji anakuja anasema ni mpango wa Mungu. Ni uzembe. Jamii mnasikia, mnaona mambo ya kawaida. Mmehalalisha umasikini na maisha magumu kuwa sehemu yenu ya maisha. Mmehalalisha ukatili kuwa sehemu ya maisha kila siku. Watu wanaumia, watu wanateswa, umaskini unadhalilisha watu. Sasa badala yake mnataka kukata tamaa kwenye wakati ambao ndio tunapaswa kuungana na kuwa wakali na kusema twende utupige risasi, tunakuja kuandamana kwa maandamano ya amani. Ukituua sawa, kwa sababu hata hapa tulipo tunakufa. Kuna stori moja kwenye Biblia ya wakoma. Wakoma sio? Mnajua? Wakoma na Washami sio? Wale wakoma walikuwa wamekaa wanasikia njaa. Wakasema tukiendelea kukaa hapa tutakufa na njaa. Lakini tukienda jeshi la Washami linaweza likafanya nini? Likatuua. Lakini wakasema lakini kwa sababu tukienda wasipotuua tunaweza tukapata chakula, lakini na wakituua na hapa tutakufa, basi twendeni. Wakituua ni sawa, kwa sababu hata hapa tulipo tunakufa. Wakaondoka. Mungu akaweka kishindo kwenye ukoma wao. Wale Washami wakakimbia, wakajua wamevamiwa na jeshi la Israeli. Kumbe ni watu walifanya maamuzi ya imani na ujasiri. Hapa Tanzania tulipofika, tunatakiwa tuseme hivi, sawa, mimi nakaa mbele. Sawa, wakiniua sawa, wasiponiua siku moja nitakufa, kwa sababu hata hivyo wananivizia kuniua. Kwa hiyo bora niandamane kupinga mimi kuuawa na watu wengine kuuawa, atakuja kupona mtoto na mjukuu wangu katika upumbavu na mfumo wa aina hii. Tusipofika kwenye hiyo level inaitwa tipping point, ambayo mimi nimefika kwamba tunafanyaje sasa? Tunaishije sasa? Jiulize leo maisha unaoishi wewe, mtoto wako atakuwa nani? Mtoto wako atakuwa kibaka, kwa sababu hasomi vizuri, ali vizuri, alali vizuri, ana malezi ya baba na mama, kwa sababu baba anaondoka asubuhi nyumbani, mama anaondoka asubuhi nyumbani, mtoto anakaa mwenyewe. Mama ni mama ntilie, baba ndiye bodaboda, mtoto ana malezi ya wazazi, anakuwa bila nidhamu, anakuwa bila kuelekezwa. Maana yake nini? Unazaa mtoto ambaye atakuja kuuawa mbele ya macho yako. Ndio maana leo wazazi wengi wanazika watoto kuliko watoto wanavyozika wazazi wao. Umekaa nyumbani, unaambia mtoto wako ameiba simu kule stendi, wamemkatakata, wamemchoma moto. Mama analia kwa sababu mtoto akupata malezi ya wazazi. Kwa hiyo hichi kinachowatia uoga hamjakikwepa, mnakufa polepole, na hatari zaidi mnakufa mnaua mpaka generation ya 4 ya kizazi cha kwenu.
Sijui kama Arusha mmenielewa. Mimi nikiharibu maisha yangu, naharibu maisha ya mtoto wangu. Nikiharibu maisha ya mtoto wangu, maisha ya mjukuu wangu yataharibika. Maisha ya kitukuu changu yataharibika. Ndio sababu kila kizazi duniani kinapaswa kulipa gharama kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Hatujazaliwa tujenge nyumba na kuendesha gari. Tumezaliwa kuandalia wanaokuja nyuma yetu kuwa na maisha bora na sehemu salama zaidi duniani ya kuishi. Hilo ndilo kusudi la kuishi. Kusudi la kuishi sio kulala na mke wako na kuzaa. Hizo ni raha tu za kuishi. Kusudi la kuishi ni kumjali na kumpenda jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa tunafanya nini? Tunafanya nini Arusha? Lazima tuamke tena. Lazima tuamke tena. Huu ujinga unaoendelea wa kuteka watu Arusha, leo tu nimepelekewa picha zaidi ya 2. Naambiwa mheshimiwa amepotea. Vijana ambao hawako kwenye siasa, maanake nyewe wote mtaisha. Msipoisha kwa kutekwa, mtaisha kwa magonjwa ya figo, kwa sababu mna umaskini wa kutosha. Na kwa sababu ya ugumu wa maisha mnaanza kunywa pombe asubuhi kukata stress badala ya chai. Mnaangamiza figo, mnaangamiza maini. Leo nchi hii vijana wanaokufa na magonjwa ya figo ni wengi kuliko wazee, kwa sababu ya chakula na kwa sababu ya pombe na kwa sababu ya maisha mabaya na kwa sababu wengi wanatembea na pressure kwa sababu ya ugumu wa maisha na hawajui kama wana pressure, na pressure inaua figo. Kwa mnakufa. Hakuna hali yako salama. Lazima tulipe gharama ya kutafuta usalama wetu, usalama wa watoto wetu na usalama wa vizazi vinavyokuja. Na serikali, sikilizeni, hasa Rais Samia, angalia sana watu waliokuzunguka. Ndugu zangu, nchi hii, nchi za Afrika hizi ndo nchi peke yake duniani ambako mwanasiasa ni tajiri kuliko mfanyabiashara. Duniani kote mwanasiasa sio tajiri kuliko mfanyabiashara. Nchi hii wanasiasa wana hela kuliko wafanyabiashara. Watoto wanaosoma international school sio wafanyabiashara, ni wa wanasiasa. Wake wa wanasiasa na watoto wanasiasa hawatibiwi hospitali mnazotibiwa nyie. Wao ni India, Marekani, Uingereza. Shule mnazosoma watoto wenu ni shule ambazo watoto wanakwenda kukua, hawaendi kusoma. Ndio maana hata waziri anayesimamia elimu Mkenda, mtoto wake hasomi shule za Tanzania za kata, anasoma international school, ada dola 10,000 12,000. Sasa kama anasimamia elimu, aiamini elimu anayopatiwa mtoto wako, we mtoto wako kule anakwenda kufanya nini? Kujifunza baba na mama anakula basi. Afya wanawaambia tumeboresha afya ile, hawaamini hizo hospitali, hawaamini vipimo. Akitaka kupimwa damu anakwenda kupimwa damu India, lakini wewe anakwambia tumejenga dispensary sokoni wani. Ukienda kwenye ile kituo cha afya unaweza ukatibiwa UTI, malaria na typhoid. Magonjwa mengine yote hawana uwezo nayo. Hii hali ni mbaya ndugu zangu, tuna hali mbaya, na namna ya kuikabili ni kuikabili kisiasa. Mahali tulikofika haihitaji ufunuo wa kimungu tufanye nini? Mahali tulikofika ufunuo wa kimungu ni watu kuwa majasiri na kuingia barabarani na kukataa utumwa na haya mateso ambayo Watanzania tunapitia kila siku. Na ndugu zangu, tukijenga umoja, tukijenga ujasiri, tunabadilisha nchi. Kenya juzi watoto wadogo Gen Z miaka 20, 18, 17 waliingia barabarani bila chama cha siasa. Bila chama cha siasa wakaingia barabarani. Rais wa nchi kwa mara ya kwanza akaenda Twitter na Clubhouse kuongea na watoto ambao hawana kiongozi, alafu wanamtukana huko. Raila akaingia kusaidia.
Ruto alikuwa anaondoka, Raila akaona hii fujo ikiendelea jeshi litachukua nchi, na jeshi likichukua nchi, nchi itaharibika. Wakaanza kuwatafuta na wale watoto, wakaanza kuwapa na kazi, kuwaajiri. Watoto hawakuongozwa na mtu, waliongozwa na mtandao. Walikuwa wakiwa wawili leo, kesho wanaingia barabarani mara tatu, wakiwa watatu, kesho wanaingia barabarani. Ikafika mahali mpaka nyumbani kwao Ruto, watoto wakaingia nyumbani kwao. Bahati nzuri nini? Polisi na wenyewe wakaanza kuogopa kuua watoto, wakawa wanachukua self na polisi. Jeshi likaingizwa barabarani, mahakama ikasema hapana, rudini kambini. Ruto akasema niko tayari kuongea na hao watoto. Hawana kiongozi, hawana kiongozi, hawana mwenyekiti wala katibu. Wako kwenye Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp. Oya, kesho wapi? Kesho katikati ya mji wanakutana. Ruto amebadilisha mambo yote yaliyokuwa yamepitishwa na bunge kwa 95%. Amepunguza gharama za kulipa viongozi wastaafu kwa 80%. Hapa juzi juzi bunge limepitisha sheria viongozi wastaafu wakina mama na wenyewe wanalipa mafao kwa kukutana, kwa kuishi na ume zao. Mpo tu. Sijui kama Arusha mnanielewa. Nachojaribu kusema ni kwamba tusiponyanyua mori wa kusema tunataka mabadiliko, na hususan kudai mmoja wetu akipotea ama akaumizwa, tunaacha shughuli zetu zote kama 2010. Hata kuibiwa kwetu kura tunaibiwa kwa sababu hawajauona umoja wenye ujasiri. Mimi 2010 nimekuwa mbunge si kwa sababu serikali ilitaka, nyie ndio mliniapisha na nyie ndio mlinitangaza, mlijali mashauri maelfu pale. Hawa watu hawa mngekuwa mjajaa pale wangemtangaza Batilda. Mlijaa pale maelfu, mkasema kwa sauti kubwa, mkasema, mkaimba parapanda, mkasema Lema akitoka ndani sio mbunge atakuwa amenyakuliwa na Batilda atakuwa amenyakuliwa. Mmenyanyua vitu mbalimbali. RPC akapiga simu kwa RCO alikuwa pale, akamwambia RCO, mwambie mkurugenzi hamtangaze mshindi. Hao watu walioko hapo ni wengi sana, hatuwezi kufanya huo mchezo. Stampede peke yake, stampede ni ile hali ya kukanyagana watu, inaweza ikasababisha watu zaidi ya 1000 kufa na siwezi kubeba hiyo damu. RCO akamfuata mkurugenzi akamwambia RPC amesema tangaza mshindi, la sivyo niondoe polisi. Nikamwambia mkurugenzi tangaza. Akaenda pale akantangaza kwa mbunge, wakanivua ubunge peoples. Tukatoka mahakamani watu zaidi ya 20,000, tukafanya mkutano na MC, nikatangaza maombi ya kufunga na kuomba, nikasema tufunge siku 7 na mlete kila mwenye sabuni, mwenye sukari kilo 1, leteni ofisi ya chama. Tukatafuta vituo vya yatima, tukaenda kutoa sadaka. Nikasema huyu judge kwa sababu amenionea na amewaonea nyie, hata hukumu kesi nyingine ya uchaguzi. Mungu aliondoka na jaji. Arusha, ndugu zangu, Arusha ilikuwa ina heshima, na hiyo heshima tunaweza tukaireverse. Hawa jamaa hawaniheshimu kwa sababu mimi ni bouncer, waniheshimu kwa sababu mko nyuma yangu. Mimi si lolote kama nyie hamko nyuma yangu, si lolote. Nguvu ya mfalme ni watu wanaomuunga mkono. Wanajua mkutano umeitwa jana, leo watu wamejaa. Kwa hiyo hata wanavyonisalimia kwa heshima, na ndugu zangu, mimi sio mwoga. Mimi sio mwoga. Mimi nikipewa maiki hapo, amekaa Samia, amekaa nani, kama anatakiwa kuchapwa za tumbo anachapwa za tumbo. Kuna Mungu anaishi hapa duniani? Samia ni Mungu, Majaliwa ni Mungu, Masauni ni Mungu, IGP ni Mungu. Wakikosea unasema umekosea.
Na ndugu zangu, ukiishi katika ulimwengu wa kusema haki, kutenda haki, kifo kinapoteza uchungu. Arusha, msikate tamaa. Arusha tukirudi nyuma, nchi nzima itarudi nyuma hii. Yote itarudi nyuma hii. Sisi lazima tuwe wa kwanza kabisa kabisa wa kuhakikisha kwamba tunabadilisha nchi. Na ndugu zangu, mimi nawaambia usalama wa taifa hapa mlioko hapa, na namwambia Rais Samia, msichukue taarifa za ajabu ajabu mitaani kuhusu Chadema. Sisi tunapokutana hatukutani kupanga send off, tunapanga kuwatoa nyie madarakani kwa njia halali. Tunapokutana vikao vya kamati kuu, tunapanga kumtoa Samia madarakani na CCM kwa njia halali. Nilipoita hapa, sijawaita hapa kuja kusherehekea Krismasi, tumekuja kuongea namna ya kuwatoa CCM madarakani hadharani. Kwa msiwe mnavizia vikao vyetu, mnasema hao kina Lema wanapanga nini? Tunapanga kuwatoa madarakani, mmeshindwa kuongoza nchi, period. Tunapanga ni send off sisi? Tunapanga kipaimara? Hapa tumekuja kumsema, na hapa kamrekodini Lema atasema nini? Hapa nimekuja kumsema Samia na serikali yake. Sikuja kumsema mke wangu hapa, nimekuja kumsema Samia. Kwani tumekuja kufanyaje hapa? Hapa tumekuja kuisema CCM. Kwa unakuta polisi anarekodi hivi. Tena wanatusaidia kusambaza habari. Polisi wengine wanaokokea kwenye meseji zetu huko huko. Kwa ndugu zangu, watu wa Arusha, nawasihi sana tushinde ubinafsi wa kufikiri ukiwa salama wewe inatosha. Haui salama wewe kama mwenzako hayuko salama. Unakuwa salama wewe kama mwenzako pia yuko salama. Wafanyabiashara na matajiri mnaojipendekeza kwa CCM. Jana juzi nimeona Rais Samia alitweet akakemea, akasema waliomuua Ali Kibao polisi wafanye uchunguzi haraka iwezekanavyo. Baada ya siku mbili nikaona matajiri na wenyewe wanasema wanaunga mkono. Nikaona chao na wenyewe wanaunga mkono. Huyu mama asingetoa kauli hiyo, wao wangekaa kimya. Wangekaa kimya. Wangekaa kimya. Lakini mwenyekiti wetu ametangaza. Amesema, ndugu zangu, Marekani ingekuwa ni nchi zilizoendelea, mtu mmoja akifa hata kama ni kichaa barabarani kwa kosa la kuuawa, wananchi wanaingia barabarani kudai haki yake. Na ni kosa la kumfanya rais aliyoko madarakani kuachia nchi. Kwa sababu kazi ya kwanza ya rais kama amiri jeshi mkuu ni kulinda uhai. Uhai ukishatoweka hakuna duka linauza uhai. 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 Lakini ukiangalia na ukawatafakari CCM, huoni kama wana kazi ya kulinda uhai, kwa sababu hawalindi uhai. Watu wanatekwa, watu wanapotea. Samia must go. Samia lazima aondoke. Tuna uchaguzi wa serikali ya mitaa na tumetoa, mwenyekiti Mbowe amesema tunawataka vijana wetu warudishwe haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, vijana wale wako chini ya miaka 30 mnawakamata, mnawateka. Eti vijana wa miaka 30 wanatishia serikali yenu, mnawapoteza. Sasa ndugu zangu, chama hiki kinapaswa kuacha wajibu mwingine wowote isipokuwa wajibu mmoja, kutafuta wale waliopotea mpaka warudishwe. Kama wameuawa, watupe mifupa yao, ama watuoneshe makaburi yao tukachukue miili ya ndugu zetu. Na kama wako hai wamewavunja, wawarudishe. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo eti ukitembea unatembea kama paka ameona panya ameona paka.
Sasa kwa sababu rais ameshindwa kulinda maisha ya watu, maanake rais ana sifa ya kuwa rais. Unakuwa na sifa ya kuwa rais kwa sababu urais una majukumu yake. Majukumu ya kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kulinda uhai wa binadamu, na ndio kiapo alichokula kwa katiba na Qur'ani. Sasa leo unaweza ukaona ya kuhusu. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Na unajua kwa nini wanapiga kelele huyu bwana? Unaona serikali wanaongea, wamekanyaga waya mkubwa wa umeme. Huyu Ali Kibao alikuwa Chadema, lakini ametoka kwenye familia kubwa kule Tanga. Baba yake mdogo alikuwaga ni mufti wa nchi hii. Baba yake alikuwa ni shehe, mkurugenzi wa usalama wa nchi hii aliye mstaafu Osman, pamoja na jaji mkuu mstaafu Osman, wana undugu na hii familia. Na balozi kule Moroko, Komoro, Yakubu ni anko wake. Hawapigi kelele kwa sababu msiba umewagusa, wanapiga kelele kwa sababu waliofiwa ni wakubwa. Sijui kama umeelewa. Ndio maana wale vijana waliopotea, rais hakuongea kitu. Na rais akasema hawa wanaosema watu wamepotea wamekufa ni drama. Aliambiwa kuna watu wamepotea, tumempelekea ujumbe. Mimi nimepeleka ujumbe mpaka kwa katibu wake wa karibu, na nikamwandikia message katibu wake, nikamwambia msaidieni. Katibu wake ananiambia hayo ni drama zenu hizo, mnajiteka wenyewe ili mchafue jina la mama. Hawajatoa kauli. Huyu wanatoa kauli si kwa sababu dhamira zao zimetishwa na mauaji. Watu wanaokufa nchi hii kwa kutekwa na kuuawa kila siku ni wengi, watu wanaona polisi ni wengi. Huyu wanapiga kelele kwa sababu na ametoka kwenye familia kubwa, baba mdogo alikuwa mufti, baba alikuwa ni shehe, alafu ana undugu na viongozi wote waandamizi. Maana yake ni kwamba wale walipeleka message, mama tumefiwa, ho ni ndugu yenu. Hey, sasa wanataka kuridhisha familia. Sio roho nzuri, sio roho nzuri hata kidogo. Ni background ya huyu mtu. Na huyu Ali Kibao alikuwa ni mwanajeshi mstaafu, tena aliyekuwa anafanya mambo ya usalama katika jeshi akastaafu. Alivyostaafu akawa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Tanga, baadaye akaja kuwa kiongozi wa NCCR mzima. Tulazimishe wale wote walioko vizuizini warudishwe, kama waliowatupa baharini wakatuambie walipowatupa. Ndugu zangu, nisikilize Arusha, nisikilize. Mkiona haya mambo hayawahusu, siku yatakapowakuta hayatatuhusu. Ukiona mwenzako anauawa ukasema haikuhusu, na mna tabia hiyo, mna tabia hiyo. Mimi jana nimegombana na watu huko Twitter kwamba tuko kwenye crisis kama hii, ulitarajia wananchi kila mtu awe na t-shirt ya kulaani. Hata kama sio t-shirt, andika karatasi kwa kalamu, weka ukutani, bandika, laani. Sasa hatua nyingine za kuondokana na serikali ya Samia ni nini? Uchaguzi. Chama hiki hakikusudii, pamoja na mateso yote tunayopitia, hata siku moja kushika silaha. Hatutashika silaha ili kwenda kuitoa CCM madarakani. Tutatumia njia za kidemokrasia na nguvu ya umma, ndio njia halali ambazo dunia nzima inazitambua. Umma huu ukijitambua, umma huu ukijitambua ukawa serious, umma huu ukajitambua, umma huu ukajitambua, na kuhakikishia hata uchaguzi serikali ya mitaa wataiba. Hawaibi. Wanaiba kwa sababu wanaona sisi ni waoga. Tukiwa tayari kulipa gharama hawataiba. Mimi mtaani kwangu kule, mtaani kwangu tunatafuta mgombea mzuri. Akikosekana mgombea mzuri, mimi nagombania wenyekiti wa serikali ya mtaa. Pale mimi siongozwi na boya pale. Nakwambia I swear siongozwi na boya pale. Na nimemwambia kijana wangu pale nyumbani, wewe utakuwa mjumbe wewe. Sababu tumeelewana, tumekaa muda mrefu, utakuwa mjumbe wewe. Na hawataiba. Ndugu zangu, mtaani nyie wote mkipiga kura mtaani, mkajiandikisha mtaani, kituo kiko pale, Mmepiga kura, mkaja mkasimama hapa, mnasubiri matokeo. Mnamwambia mtendaji, sisi tumepiga kura tunasubiri matokeo. Mkaonesha sura ya ukakamavu. Na sura ya ukakamavu sio kutokujisikia mwoga. Mimi huwa najisikia mwoga mara nyingi, ila napuuza uoga kwa sababu ya matendo ya haki yana msingi kwangu ya kupuuza uoga. Wewe nikiongea hapa unasema ningekuwa jasiri kama Lema. Mimi sio jasiri. Mimi ni mwoga, ila napuuza hofu. Kwa sababu mambo ninayopigania ni ya msingi. Nchi hii imefika mahali, baba, kuna kijana mmoja Moshi pale, nikiwa Canada. Baba yake aliuawa. Aliuawa baba yake. Baba yake ameuawa, akanitumia message mimi. Sikiliza kwa makini. Akaniambia, mheshimiwa mbunge, baba yangu ameuawa. Baba yangu ameuawa, mheshimiwa mbunge. Nikamtuma Madereka. Nikamwambia wakili Madereka, nenda Moshi. Nikampigia katibu wetu wa mkoa Basilema, nikamwambia nenda Moshi kutana na hiyo familia. Nikamwambia hao mawakili nitalipa mimi. Nitalipa mimi. Hakikisha baba yako anafanyiwa. Sababu mzee amekamatwa jioni akiwa mzima. Wanadaiana mtu. Asubuhi wanapigiwa simu, wanaambiwa njooni mumchukue baba yenu amefariki, tumempeleka hospitali. Anasema mheshimiwa, baba ameuawa. Yule kijana nikamwambia mimi habari yote ya mawakili ni ya kwangu, msizike mpaka umefanyika uchunguzi utawasimamia na wakili. Hela ya mochari ni ya kwangu, na mtakaa msiba hapo wiki moja, mimi nawatumia gharama za kukaa msiba. Kikakaa kikao cha ukoo. Wakasema wazee wa ukoo wamesema, wamesemaje? Wamesema polisi wanaweza wakawafuata wao baadaye, wameamua kuzika tu. Nikamwambia wewe ambaye ni baba yako mtoto wa kwanza unasemaje? Mheshimiwa, na mimi naogopa. Nikamwambia fara wewe, na Mungu siku moja asababishe na wewe uuawe na watoto wako waogope kudai maisha yako. Nikamwambia una sababu gani tena ya kuishi kama huwezi pigania maisha ya baba yako, mke wako, mtoto wako? Una sababu gani tena? Nini thamani ya maisha? Nini thamani ya maisha? Huyu kijana aliyekuwa amekuwa raped, aliyefanywa ukatili na Paulina Gekul, mimi ndio nilipigiwa simu, nikatuma, nikasema aondolewe, alafu waongee na vyombo vya habari. Nikawapigia mawakili, nikapigia taasisi nyingine, nikampigia simu na waziri mkuu, nikamwambia kuna tukio baya limefanyika, msiliache. Lakini yule kijana alikuwa ameshakubali kwenda nyumbani, wazazi wamekaa wanaogopa kwamba wakipigania haki ya mtoto wao wanaweza wakasumbuliwa. Mtoto wako ameingiziwa chupa na mwanamke, mtoto wako wa kiume, una haja gani ya kuishi kama huwezi kupigania hadhi na utu wa mtoto wako huyo? Sasa tumebakiza kazi moja tu: kula, kunywa, mapenzi, mpira. Ndio nchi kazi yake imezaliwa kufanya kazi. Nakwambia nchi hii imebakiza kazi hii: kula, kunywa, mapenzi, mpira. Ndio hii kazi ya Tanzania. Na kubeti. Na kubeti. Sio? Jamani, huo ndio wajibu wa jamii iliyostaarabika kweli. Sasa tubadilishe mtazamo kwamba yoyote kati yetu, hata kama humjui jina, kuweni na huruma. Jengeni kacha ya kuwa na huruma. Jengeni kacha ya kuwa tayari. Tarehe 23 mwezi wa 9, kama demandi zetu zitakuwa zimetimizwa, chama chetu kimeita maandamano ya amani Dar es Salaam. Msiondoke kwa magari ya kukodisha mahaishi. Kila mtu aondoke kwa nauli yake. Unaondoka kwa ungo, unaondoka kwa nini? Tukutane da. Tukuingia watu 100,000 barabarani, watu 200,000 barabarani. Na kuhakikisha kitu kimoja, hawatapiga risasi hata moja wala bomu la machozi hata moja. Kinachofanya wapige mabomu ni idadi yetu inapokuwa ndogo barabarani. Na nisikilizeni, amuendi kuharibu mali ya mtu, amuendi kumpiga mtu, amuendi kumtukana mtu. Mnakwenda kudai uhai wenu, mnakwenda kudai usalama wenu, mnakwenda kudai na kukataa hali ngumu ya maisha tunayopitia kama taifa. Daftari linakuja la kudumu la wapiga kura kesho kutwa. Mkisikia daftari limeanza, nendeni mkajiandikishe, nendeni mkarekebishe taarifa zenu.
Lakini mwezi wa 10 utaanza uandikishaji kwenye daftari la mtaa, mwezi wa 11 wa 10, tarehe 11. Tokeni kwa wingi mkajiandikishe. Uchaguzi wa serikali ya mtaa unaamliwa na wewe kujiandikisha kwenye daftari la mkazi la mtaa, mtatangaziwa. Na sisi kuanzia wiki ijayo, kesho tutakutana na viongozi wa chama, tunatengeneza mkakati wa kuanza kupeleka matangazo mkoa mzima wa Arusha, kanda nzima ya kaskazini. Na nyie mtakaposikia uwito muwaambie na wenzenu, hasa wale vijana ambao wana miaka, kijana mwenye miaka 17 leo anaruhusiwa kujiandikisha kwa sababu siku ya uchaguzi atakuwa na miaka 18. Sasa tume hawatangazi hii. Sheria inasema kijana wa miaka 18, miaka 18 maana yake ni mpaka siku ile ya uchaguzi ukiwa unafikisha miaka 18. Kwa kama una mdogo wako ana miaka 17, ana miaka 16 na miezi kadhaa, mwambie akajiandikishe kwa sababu atakuwa mpiga kura, tuje twende tukaondoe watu madarakani. Sawa jamani?